Afternoon to the Excellencies, distinguished guests, my respected teachers, and my dear friends. I greet you with the Islamic greeting of peace of Allah be upon you. My full name is Abbas Sheikh Nur. The topic of my speech is education. Education is not about to gain only knowledge. However, it means learning is a way to be happy. Learning is a way to keep others happy. Learning is a way to live in society. Learning is a way to tackle challenges. Learning is a way to help others. Learning is a way have to be help others. My dear friends, education is like healthy food that nourishes us both internally and externally. It makes us strong internally and gives a lot of confidence by making your personality and giving us knowledge. Good education is only way to remove bad habits, poverty, inequality, gender discrimination, and so many social issues. Thank you.
Lakini naambia wana tadharatani inshallah ni pamoja waiti winu.
تعيش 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 مدرستي.
Maana wana au maana ardhi yatene au baada ya maana akamakane
ويكبر يكبر العصفور من سنة إلى سنة.
Inshallah nasula kuwashukura wazele maamul.
من سنة إلى سنة.
Na watakpata makani kana mujitu shpenda ilmu ni jawabu nkulu.
مدرستي.
طريق العلم سهل الله طريق الجنة.
باسم وحدتنا وحب
Qurani wazee walio hapa walisuluka nyumbani maamuli walio hapa wanawadhoni wote wao.
وحب الله واللغة تعيش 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 مدرستي.
Da miezi 9 ayo lazima hufanywa imtihani na imtihani hiyo huwa natijao.
Ardayda lagu abaalmarinayo laguna xirayo sana dugsiyeedka 2024 2025.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ولا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا.
Fahantaa erey aadan afka ka dhihin. Waxa ugu qaalisan koonka dhexdiisa waa hooyo. Wax kastoo qiimo leh hooyo ayaa laga bartaa. Jacaylka ugu qiimaha badan waa midka ka dhexeeya hooyo iyo ubadkeeda. Hooyo qof ka daryeel badan ma jiro. Hooyo qofkaan ku daydo ayaa tahay. Mar kasta qalbigayga ayaad ku jirtaa. Waad ku mahadsan tahay maadaamaad i soo korisay. Waad i soo samirtay hooyo, mahadsanid. Waad mahadsan tahay maadaamaad i bartay sidaan nafteyda u daryeeli lahaa. Waxaad tahay qofkii i baray macnaha naxariista. Agtaada ayaan ammaan ku dareemaa. Waxaad tahay hooyo midii ugu qiimaha badneeda. Waan ku jeclahay hooyo macaan, maxaa yeelay maadaamaad hooyaday tahay ee waa inuuna jirin koonka qof kale oo i fahmaya. Boqoradii guriga, boqoradii qalbiga aabbahay, waa boqoradii nolosheeda. Hooyaday macaan, waxaa tahay iftiinka nolosheeda. Waxaa tahay kooladii isku haysay aqalkeena, qalbiga qoyskeena ayaa tahay. Jacaylkaada iyo taageerada waa midaan dhammaad lahayn. Caalamka oo dhan ayaa u baahan hooyo. Waxaa tahay iftiinka reerkeena. Waan kugu faanaa hooyo macaan. Alxamdulilah maadaama ay hooyaday i nooshahay. Abaalkeeda waxaan ku gudo ma garanayo. Naxariistii oo socota ayaa tahay. Hooyada ugu wanaagsan ayaa tahay. Haddaanba adiga ku haysto wax iga maqan male.
أحب معلمي الغالي، أحبك يا.
Skodela na kabila kodimrin hatu lakini naambia wana dadaratana inshallah ni pamoja walidi winu lisani maana isa na kinenro inarani ya juhudi yinu fi zaidi inshallah na mahasa mujitu baadhi na mahasa maana ustadi winu dirka na mamuraha winu maana ikapo ansho juhudi inshallah na wacho kwa mahatisha inshallah dadari na winingi dadaratana inshallah na wantu wa kurba tunakuambira inshallah wantu kurba cha khodanani se wazee cha khodanani wana mumane dadari walimu wanasomesho wana kwa ono wako walimu wasomesho kabure kabila achintu na sulawane kwa simikania so pesa zinu kale tazama lengine tereza pesa zinu tani mahala iko maana faida ni hapa mahala somo watu mara somo skola pesa zinu spekeni mahala mbovu lakini ambirami na kuna kinrudira mini skola na zuwa someshoa walimu hawanayo maana dakhli joana qadira kwa saida insha Allah wasaideni walimu waandikeni nguvu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya salamu hala khutba nyingi sfanyiza ije munasaba sho kodelewa maana wazee maana wakodelele biyaka maana ya ma ya masurokoda kurudia mahad ilm maana watu wa apa maana wazee na wake wa vijana arde maana watu wa apa wote maana shukura kasharafu maana yani sharifilo sisharifilo na hudhurilo shukura jasa sura maana isa maana shukuro na isa maana sana sura fanya maana khutba nyingi sababu maana kazi nyingi ufunguro maana yuko kutola hadia nami maana fadala kugita fanya khutba sio maana nyingi sana sura na sura maana tafasiri cha hapa maana ihtimala katarafu maana ya skola hizi asasi maana muti hayo maana sasila iwaliko maana ni muti maana mwezi 15 iwaliko macho iwaliko mwezi 15 mwaka wa 2015 iwaliko baada ya maana kila maana tababusha maana ya fungula za skola shpeta maana wana 30 kuwao wana maana kanza maana skola maana mojetu maana chingine karabuni cha dadarete na wazere maana wakati skola sungila maana hapa maana huyolage maana Baghdad sungila baada maana kuona skola zikukule wala wazere maana utata maana juhudi kwa wana wao watetelele baada kuleta maana cha dadarete maana shikomele maana isa ardhi maana 200 wako basi nakhtaraja maana wana au maana ardhi 200 au baada maana hata makani kaasishwa kwa hai kwa maana la majibar maana 400 mujua tushpenda chasuro kwa meza na mahala padi maana yao wana maana soma shfanyiza tayari iko skola za kaa zao somo na isa maana ishfanyiza maana skola maana jirani karibu ye tilawa maana mambo huyo na kijana mambo uje takriban 200 maana utaro maana tarafa maana ya dibu ya wana kwa wana soma mahala karanta dibu kutema alhamdulillah rabbil alamin nami maana sana sura fanya nyingi. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inshallah nasula kwa shukura wazele maamuli za madrasa hasatan ya Zainul Abidin na maamuli ya madrasa Albishara na ma TV wa kumbele zitu na wote tunakuambia jazakumullahu khairal jazaa. Na leo ni muntu mkulu, ni muntu mashaallah hafla ya khitamu madrasatul Bishara. Chinakuwa shukura wazele wako mbele zitu, hasatan mama zitu wako chinakuwa uno wako mbele zitu inshallah taala, na matalamidhi wote nao chinakuambia dadaratani dadali yinu kabla ni dadali inshallah taala, na kuuliza na sura kufunga hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo chinazo furaha nkulu kasi kuona wana vitu wafanyizo juhudi wakomero kalasi au wakomero ya saba au wakomero ya tatu wakomero ya nne. Alhamdulillah, hiyo mshukura simujitu kadadari hiyo na juhudi ya wana yao wanafanyo na wana isa ni skola wakati yao inakufungoa, ni wakati yao inakufungoa skola ikomele wakati yao inakufungoa hapa maana ichile inshallah kushuhudira wana ao wapisiro ama wana washinziro wanakhpoa hapa hadia na wana watakpatwa hadia hii na wengine tawakpata wasivundike kalbi na watakpata makani kana mujitu shpenda. Ilmu ni jawabu nkulu, kun aliman au mutaalliman, wa muntu na kubarto chintu ama muntu na kubarto chintu. Hizi ni furaha nkulu sikiingia katika khebgari iyi na wazere wanafanya juhudi wanawao kwa dadhatiro chinakuambia jazakumullahu khairan mujur na jaza khairi. Masomo ni jawabu nkulu, masomo ndio hukomelowa kila chintu, masomo ndio lufungulo ya mustakbali ya muntu na ndio masomo ya humpeleko muntu mbele. Pesa, ezi, daraja yote mujitu shpenda upatwa ka ilmu, na mujitu humpa muntu ataka kusoma chintu, lakini akthari ya chintu ni ilmu ndio mpeleko muntu mbele. Na ilmu sio tukusoma ilmu ya dunia yopeke, ilmu ya dunia yopeke umfatilowa katika dunia, na ilmu ya akhira usulowa kudadharatowa ni khansawana na kondoko kudadharata. Soma ilmu mbilize, ilmu ya dunia na ilmu ya akhira. Leo kankome daraja hii unkomezo ni wazere vinu wadadharatililo wazere wakunusa wanakufunga ruhu zao, hata pesa yao kulazibuku ntawanao, lakini kudadharata kwa damanao na kome mahala nani kwa nini na kudadharata kiwa wazere vinu juhudi yao na kintililo na dadhari yao na kinfanyilizo na juhudi yao keshoke aimifi tumzere yepeke itakinifani khasa itakinifani. Basi dadharatani kusoma na wana sami na kwa dorero hafla hii inakufungoa madrasa Albishara maskola Bishara School nasi kinga karka khebgari wazere chinazo furaha zaidi china furaha nani pamoja na wazere vinu wako apa wote wamu pamoja insha Allah wa taala. Nasi wazere ishtaktila juhudi sine wazere wadakan ama ni watu mana wadoni wa muyini nasi yuko wajibu yetu kudadharata tarafu ya maskola aya ije taksuloa nasi cho kasalkari cho mala ingine kwa ati naktila juhudi jawabu taktahajoa kwa ao inakupatikana. Basi nakodi spenda kufanya ningi insha Allah wa taala dadaratani nasi chini kumbela mojitu maka uyu wani mpisona makani kupita na watu maana kwa isa hadi ya wana na wana wengine nao chini kwa tarajia makani kwa ndio takpato wasivundike kalbi insha Allah wa taala, wanaenda mbele wasirudi chunume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بمدرستي أرى عالمي، أرى وطني، أرى الدنيا بمدرستي. تعيش تعيش تعيش.
Amuli amo idara ya skola Abdulqadir Buma amo inai sani huwa dirka kasani juhudi iyi khimari iyi ndiye sababu kwao inakuya hapa inakuyo kasa nako na wingi nako na kwa ije shukrani wazee wasimamililo maana kasani mtumo ya khatira shikatino mbele kasa wazee nao watete maana kalin mugle ama kalin sura wateto kama mzee Kapo, mzee Barawi na wadon aba kasani wazee Watomele iskhani ruzao ama wahkamete ruzao. Na shukurani na kuwapa walidi awo walisiro wana wamamililo ma walimu awo. Kasani nao walidi lazima wana shukurani. Kasani kuwao na kuwatuma wana wao kwa wanasoma. Kasani kilama iskola chiwaningi waxbarasho ndokaido, waxbarasho chondokaido na horumari na upato hapo tapata horumari. Kasani shikamanene horumari na waxbarasho shikamanene. Na disayo maana ka Qur'ani hadira, ka hadisi hadira. Kasani ikoni man salaka tariq alilmi sahala Allahu tariq aljanna. Kasani muru shiko dila ya ilmu mujiru faida sahali tariq ya janna. Kasani disiyo hakika china mina furahile mere kaya furaha na sura nako su iskola itu na zingine kwao na zinakabiliwa. Kasani na kuwa asata jalia ya onramini kasa ka kila mahala yao wako jalia nakupenda kuwao na saida firdi ya waxbarasho ama qeybo ya waxbarasho kuwao na saida. Kasani mahala maana waliko dobla mkalo Malaysia ba Indonesia ba waidirche awari mo nguvu ya bishiro baada ya kuwapiga awari hiyo karka dunia maana yo dirka awari da khabo faiza hurmu gurmuzi saw kwa kuja kwa ije saw maana kutu dharura hapo kwao na kumereloa wa iza wa hadira si hashpendi kutani wana awa tisome wana awa zaba haba wanasomeshwa na peko wapi kharij min Malaysia ama Indonesia kwa mahala mapi sinakumbuka baba shpeke ni mahala mbali nasome Europe wa peka isa kwa muy isa ni mahala hinra dalhisi ni Malaysia dalhis number 1 henro isa. Kasani ni ile solo wantu wa barete chintu murchi wa barete chintu hatrezovi ilaki mura kubarata chintu utalizoa. Kasani mina khinabia jalia wasaideni kanso waxbarasho andikani nguvu sikhinambili iskola fulani iskola fulani kila mundu tukiro maana waxbarasho kuwanino kwa saida ma iskola saidani zibo saidani maana kuwa watu vitu madiyan na diniyan ba kuwano kwa kuwa inshallah na muiwi waliko mui ni mui maana ahlul ilmi waliko hapa. Kasani wa kamisra chiwa hapa swala tu masuala churudua wo khaibina churudua lakini isa insha Allah wabjana wasimemuna wazela wa insha Allah turajia khairi. Ana kinabi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ويكبر يكبر العصفور من سنة إلى سنة.
Namshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala ambaye kichwa fikila kwa chile hapa yakanda shukurani ya Mujitu baadaye kwa shukurani waziri wa ilo hapa lasulukanu mbani maamuli ilo hapa wanawadhoni wote wao tukashukura wa mazitu ilo hapa wote wao tukashukura alhamdulillah rabbil alamin. Kwa munasaba hii ya hafla kufanyilizua fungo wa skola wana wadadaleto katika maka mzima katika madrasa ya Albishara. Baada ya shukurani mashaallah alhamdulillah rabbil alamin dadali nkulu idadaleta mashaallah maka mzima idadaleta wana wasomele baada ya kusoma yadira kila mtu wakati halo munda haoni ladai wakati aina kujuhu ladai mashaallah wana wadadaleto maka mzima wasomelo elo wana tala kila moi maana jaizi yake jai dadale ya tomelo. Kuna washukura wazee mara kana mara pili na washukura walimu waondoshelo watuloipupa watu dadali watilodira wana awa kwa kubarata chintu ka nguvu na hila. Alhamdulillah wana wasomesheza maka mzima wasomesheza kafiri wasomesheza bila pesa na kutaliwa pesa. Alhamdulillah kumeza khair hiyo kumeza katofika Mujitu subhanahu wa ta'ala shikumelo. Na washukura nao walimu au wafilo nasi wafilo katika madrasa Albishara shukrani zaidi ghaya shukrani kwa walimu au inshallah wa taala. Na isa wakati chishida shfanye kodi nyingi. Barakallahu fikum chakingila kafanya jawaizi zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
أحب معلمي الغالي، أحبك يا معلمتي، أحب.
Wazee wako hapa, maamulaha na matilmidhi na wazee wote kila mo masaba ya kalandirilo lelo ka hakika ifurahi kirile kwa skola ya Albishara ifanyize hafla Liajili ya kufungua skola. Atakasana skola ifunguliwa muda maka mzima ambao emezi 9, wana huwa wanasoma masomo ayo yao wanasoma muda miezi 9 ayo lazima hufanywa imtihani, na imtihani hiyo huwa ni tijao maana miezi 9 ayo be somele nibe somele chintu wa fahamile wantu fahama wa kila mwe hiwowa heri yaye apo nakpito izafanywa tijao na tijao hiyo wana wote waingilo imtihani wapisilo wakwapa hambalio. Na baada hapo na kuwashukura awalan gudi ya skola wasimamililo skola hii kwayo hata inakoma heri hii. Hata kasani kabla miaka 2 na miaka 3 skola ya Albishara hali ya iwalimo na isa ichilangalowa imafarki nyingi hakika kachiza kupatikana watu abo simamila gudi ya skola walikuwa chihugamisho mzee hapo na wabjana wengine wasimamo naye jisa skola hii kundosho ilu na isa hali ya skola yiko hakikatan takhtambula kwa kwao watile wakati na mali na fikra isma chintu sa skola kundosho ilu na isa isma chintu tulo juhudi yani jisa warabu huhado man zaraa hasada isa yawo wa azilonti thimari ni isa si lazilo kwa kuwa wanapatikana wana fasli ya kan hata fasli ya saba na miaka mingine ya sero na chinaktaraja kwa skola edadalia inakinenda yaya kwa hata wanapata her duksi sare washukura wote wao na baada hapo na isma wana wamo katika skola Albishara tunakuatila ipupa kwa kuwao wanakudadalata na masomo atakarsani isa duniani chintu kwa hormari nika masomo jisa hadila man yuridu dunya fa alayhi bil ilm wa man yuridu al akhirata fa alayhi bil ilm. Chwana sula dunia yo kuhormarisha lazima kuwawe na kwa na ilmu na kubarta chintu ichwawe na sula kuhormarisha akhira yona kuwawe na kubarta ilmu ya dini kiwa ni halali ni haramu ni sura ni mbovu na isa chinaftaraja isma wantu witu wamini na wazeleba tasa yomui wamini tarafa masomo isa tu inakondoko na isma mzele na inasuluha kake kwaye wana na kupeleka skolani skola ezwele nyingi wana hatao ezihabo wanafanya kafaidesi isao pale chiwa wakulu koma martaba ya wana sula insha Allah na tunakuwashukura wantu wote wa ilo hapa na tunakanambira igemana insha Allah na tunataraja baada isa skola hizi kwa isma mundu kadro simamila kwa inasimamila insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ee nagu kulmiyey xafladan ardayda lagu abaalmarinayo laguna xirayo sana dugsiyeedka 2024-2025. Saa u jeedno, meeshan waxaa lagu soo bandhigay mawaadiic aad muhiim u ah. Ardayda inay wax barteen waxaa laga dareemi karaa marka ay meel soo istaagaan ee wax soo muujiyaan. Waxaan leenahay marka macallimiinta iyo maamulka dugsiga Albishaara, dadaal dheeri mise dadaal aad u fara badan aad geliseen ardaydan. Wax walba lagu dadaala mirihiisa waa la arkaa. Hadda kistaan yar lagu dadaalay ardaydan dugsi hoose dhexe, waxaan u jeednaa maanta siday u faraxsan yihiin, sida wejiyadooda nuur ay ka muuqato. Haddii dadaalka lasii laba jibaaro, lasii kordhiyo, waxaa u malaynaya degmada dhan inay noqonayso degmo aad u horumarsan dhanka waxbarashada. Xiliyadan dambe, laga bilaabo sanadka 2015 ilaa xilligan la joogo, dhanka degmada Daafir dhanka waxbarashada kobac aad u weyn ayaa ka muuqda. Taasna waxaa sabab u ah dhalinyarada degmada wax ku soo barteen ama meelaha kale aadeen, aqoon tayo leh la imaadeen, degmadooda inay u adeegaan diyaar u noqdeen. Marka waxaa idinku boorina dhammaan ardayda inaad ku dadaashaan waxbarashada. Mawaadiic badan waa la sheegay, odayaal waxbay sheegeen, guddoon waxbarasho, kormeera, dhammaan dadka waxay ku booriyeen in wax la barto. Haddii wax la barto, maxaa laga faa'iida? Qofka marka uu wax barto wuxuu ogaanaa qiimaha isaga uu leeyahay, laakiin qof aan wax baran xitaa ma garan karo qiimaha shakhsiyan uu leeyahay, ma fahmi karo. Dal kasta horumaray wuxuu ku horumaray waa waxbarasho. Haddaan rabno marka nafta inaan horumarin, annagana waa inaan ku dadaalnaa waxbarashada. Nin gabayaa oo shaacir af carab wuxuu ku dhahay isagoo la dardaarmaya wiilkiisa: Abaabakrin dacawtuka low ajabta Ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wa in amarta. Wuxuu u yeeray wiilkiisa Abaabakr, dacawtuka waxaan kugu yeeray inaad wax baratid. Ilaa cilmin ayaan kugu yeerayaa inaad wax barato, takuunu bi cilmigaas aad ku noqon doontid imaaman, qof hogaamiye. Yaa hogaamiye noqdo? Qof wax bartay. Hogaamiyahaas marka mutaacan waxaad noqon doontaa hogaamiye la adeecayo. In nahayta wa in amarta, haddaad wax dadka ka reebtid dadka way ka reebtoomayaan, haddaad dadka wax fartidna way qaadanayaan amarkaas. Amarka marka wuxuu ku xiran yahay qofka amarkiisa la qaadanayo waa inuu noqdaa qof wax bartay. Qasab maa tusaale annaga hadda waxyaabaha nalaga sheekeeyo degmo ahaan, waxbarashada maxay tartaa, hebel wax buu bartay, jardiimuu fadhiyaa, hebelka waa sidaan. Qasab maa qofka wax bartay in la shaqaalaysiiyo, qasab ma ahan. Qof wax bartay u baahan in la shaqaalaysiiyo, aqoontiisaaba aqoon ku filan aysan ahayn. Qofka wax bartay isagaa wax bedela, isagaa wax dhisa, isagaa wax magaalo horumariya. Marka aan dadaalno. Midda kale, ardayda waxaan la dardaarmaa, waxbarashada waa inay ka muuqataa dhaqankiina, yaysan noqonin waxbarasho. Tusaale hadda waxaa laga hadlay meeshan arday birul waalidiin ay soo jeediyeen, qaar waxay soo jeediyeen waxbarasho inay faa'iido leedahay, laakiin waxbarashada waa inay ka muuqataa dhaqan ahaanteenna, inay naga muuqato. Maan arday inuu iskool dhigto marka xaafadaha uu joogo inuu waalidiintiisa dhibaateeyo, dhagaxyo tuuro, foodiste uu noqdo, taas waxay sharaf u dhac u tahay aqoonta. Marka aan dadaalno. Hada billahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.